KTN News.
Haya, mtazamaji, ukiyatafakari hayo, masomo katika vyuo vikuu vya umma yataendelea kutatizika kufuatia msimamo wa wahadhiri wa kuendelea na mgomo wao, wakiitaka serikali kuwapa shilingi bilioni 9.7 kwa mujibu wa mkataba wao wa kurejea kazini. Viongozi wa muungano wa UASU wanasema licha ya serikali kutoa shilingi bilioni 4.3 kutimiza sehemu ya mahitaji yao, hawatasitisha mgomo hadi serikali wape mwelekeo kuhusu namna shilingi bilioni 5.4 zilizobaki zitatolewa.
I want to tell our members wherever they are that the strike is still on. We have agreed, and I want to thank Parliament for having seen the lies, and we have agreed that the cost of the CBA is 9.7 billion, as was calculated at Machakos. We have agreed that if they have 4.3, we can take, but we'll only call off the strike once we get a firm commitment how the government is going to pay the balance of 5.4 billion. As we talk, we don't have a commitment. So the strike is still on. IPCCF can only engage us with the two things. One, a commitment letter stating how they are going to pay the balance of 5.4. Two, they should only engage us when they have a roadmap of how we are going to negotiate clause 8 items in the return to work formula signed on 26th September 2024. If they don't have a commitment letter, how they are going to pay 5.4, let them not engage us.